Kwa baadhi ya watahiniwa, matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE yalikuwa kama faraja. Miongoni mwao ni Ann Nduku, msichana wa miaka 17 ambaye licha ya changamoto chungu nzima alijizolea alama ya A- katika mtihani huo. Kadzo Gunga alikutana naye katika mtaa wa Mukuru Kayaba na kutuandalia taarifa hii.
Jina langu ni Ann Nduku Limo, niko miaka 17, nimetoka shule ya Caring Hearts High School. Nilipata alama ya A- ya 76 points.
Wakazi wa mtaa wa mabanda wa Mukuru Kayaba hapa jijini Nairobi hawakuweza kuzuia furaha yao baada ya mtoto wa hapa mtaani Ann Nduku kufanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa KCSE.
Hatuna televisheni, kwa hivyo sikuwa naona kile ambacho CS Magoha alikuwa anasema. Sasa rafiki yangu ndo alikuwa ananipa taarifa kuhusu kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na wakati ambapo kodi ilitumwa akanitumia na nikaituma. Nilikuwa naomba wakati huo na haikuchukua muda nikapata tu matokeo yangu, nikapata nilikuwa na A- ya 76 points.
Ann Nduku alifanya mtihani wake katika mazingira magumu sana. Wakati mmoja walikuwa wakiishi hapa, ila nyumba yao iliteketea mwaka jana, muda mfupi baada ya shule kufungwa kwa sababu ya janga la korona.
Kila kitu kilichomekea ndani ya nyumba. Sare yangu ya shule ilichomekea ndani ya nyumba, vitabu zangu mingi isipokuwa zile ambazo nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu kusoma nazo.
Sikuwa na expect apate hiyo, sababu alikuwa anapitia mengi, akiona ile situation niko na ni mimi anaangalia, mi ndio baba, mi ndio mama. Alikuwa yani, niliona amefinyilika. Hata ningepika hata githeri tukule wiki moja ndio at least nipate pesa ya kununua revision papers.
Nduku alirudi shuleni na kuendelea na masomo yake, na leo anasherehekea matokeo mazuri huku akiwa na matumaini kuwa licha ya changamoto zinazowakabili ndoto yake itatimia.
Ningependa kufanya pure mathematics ama procurement ama pharmaceutical engineering.
Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.